Kuna mtoto mmoja aliwahi kumcheka mtu badala ya kumsaidia. Mzee aliteleza akaanguka, kijana akacheka. Mzee yule kuamka, sasa ndo dunia imefikia hapa, mtoto huyu badala ya kunisaidia mimi nimeanguka, ananicheka. Inshallah Mungu atakuchekesha daima wewe. Mungu atakuchekesha daima, utacheka kwa sababu mwenyewe unapenda kucheka. Unapenda? Basi utacheka kila siku, hamna neno, utacheka. Wanaomjua walimrukia yule mzee. Hey, si anataka kucheka, ataendelea kucheka inshallah. Yule mtoto anaondoka pale, hakupata mita 100, akafika kwenye kona ghafla, michongoma. Mnajua michongoma? Miti inaitwa michongoma, siku hizi hamna. Ilikuwa zamani tunafanya ndio uzio ya majumba yetu, miti na miba hii. Basi anakata kona, mwiba mmoja wa mchongoma ukamparuza kwa juu, damu ikatoka, akakimbilia hospitali. Kufika kwanza, umeoza mdomo, ushaweka bakteria. Sasa juhudi za madaktari ili bakteria hawa wasifike mwili mzima, tukate ilipi ya juu yote, tukate. Ikakatwa hii. Akatoka meno, anacheka tu,
Salu ala nabi.
anacheka tu. Msicheke watu, umeelewa vizuri? Na tunao msikitini, msikitini hapo, inna lillahi ibadan idha aradu arada, Mwenyezi Mungu ana waja wake hao, wakitaka na Mungu hapo hapo anataka, usiwachezee hao. La tukhasimu man idha qala fa'al, tunaambiwa hivyo, la tukhasimu man idha qala fa'al. Andika hiyo, usigombane na yule ambaye akisema anafanya. Akisema utakufa anafanya, ukufa kweli. Utapata, utapata. Huyo mtu usigombane naye. Na hao mara nyingi wanakuwa ni watu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzuri Mwenyezi Mungu anawapa subira ya hali ya juu sana, mpaka wakifikwa wanatoa kama dawa tu. Kile unaweza kumfanya kimya tu. Ndio wale waliotaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwenye Suratul Furqan, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wanaanzia mbali. Tabarakalladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Kisha akawataja wa ibadur rahman, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kisha anataja sifa zao, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Mungu atujalie katika hao, tuwe katika fungu hilo. Ibadur Rahman, ibadu waja wa Mungu. Wa nani? Lazima usome rasti nzito kabisa. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna wapi? Alal ardh, alal, hawatembei fauqa al-ardh. Unajua maana yake alladhina yamshuna, yani yamshuna ala al-ardhi, wanapita hapa, wanatembea tu mwendo wa kawaida. Sometime hawana magari, mashian yadhhabuna, mashian, anapita hapo, unamwona anatokea hapo na kikapu chake, anakwenda sokoni, anakuja msikitini.
Tena hajifaragui, ndio yamshuna ala al-ard, sio yamshuna fauqa al-ard, wanatembea hivi. Unajua mimi wewe ukimsimamisha ndio niambie, unasemaje? Ana swing wewe, yani kabla hajakuona, kabla wewe hujamuona yeye kakuona. Kabla yabdauna bisalam, yabdauna, wao ndo wanaanza kukusalimia, salamu alaikum, kif hali, habari zako. Hata kama umemweka shonde, kila akikuona, si umemtukana? Yeah. Bwana vipi, salamu alaikum, vipi nyumbani, haujambo? Yale maudhiko yako. Sasa usijitahidi huyu kamkefa kefa mpaka akachukia. Akichukia tena ndo umemchukiza nani? Nani umemchukiza? Umemtangazia. Ndo Mwenyezi Mungu anasema man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, mwenye kumuudhi wali wangu mimi, wali manake kipenzi changu, huyo kanitangazia vita. Kuna watu ni majenereta makubwa ya umeme, usiaguse. Hii inatujenga tuwe na tahadhari, tuwe tunaheshimiana, tusidharauliane. Unayemuona sema inawezekana huyu abdu min ibadillah, inawezekana katika wale ndio huyo hapa, simtukane tukane. Mmenielewa vizuri jamani? Usiishi kimazoea mazoea, man si wangu bwana, unaanza tu kumuudhiudhi kila wakati, umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yuudhuna, tena katika almu'minina wal, manake kwa wanawake wapo watu wao na kwa wanaume wapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, baada ya kusikiliza kisa chenye mazingatio makubwa kabisa, na ni kisa ambacho tunatakiwa tuwe makini kuhakikisha kwamba tunakifanyia kazi ili yasije yakatukuta madhara kama haya ambayo yamesemwa na Sheikh katika mashekhe wakubwa kabisa, Sheikhul Muhafadha Sheikh Walid Al-Haji Kawambwa. Kisa kikubwa chenye mazingatio, lakini pia tunakukumbusheni kwamba tunavyo vitabu ambao vitabu hivi vimeandikwa majina ya Mwenyezi Mungu 30, yametokea ndani ya majina 99 ya Allah, tukachambua majina 30 tu. Haya majina ya Mungu 30 ni majina yenye dua. Endapo unataka dua ya kutokusahau usome jina gani? Endapo unataka dua ya kutaka mali usome jina gani? Endapo unataka dua ya kupata mke mwema usome jina gani au mume mwema? Yani tumekuchambulia kila aina ya dua. Lakini je, ni kwa nini hatujaweka 99? Ni kwa sababu haya majina baadhi yake kazi zimejirudia rudia. Ndio maana tukachagua katika majina matatu yenye kazi moja, sisi tunachukua moja lenye nguvu zaidi kuliko hayo mawili yaliyobakia. Maanake tungekuwekea yote kwa pamoja ingekuwa ni kujirudia rudia. Sasa basi, kwa anayetaka kitabu hichi, ni kitabu ambacho kinapatikana kwa njia za PDF. Unaelekezwa ili jina linasomwa saa ngapi, siku gani, tena linasomwa mara ngapi, hivyo. Kitabu hichi kinapatikana PDF, yani utatumiwa kwa njia ya PDF kwenye WhatsApp yako. Tunaamini watu wako mbali, wengine wako nje za nchi, Marekani, Canada, Kenya, Burundi, wapi wapi, na hata kama ni Tanzania wengine wako mikoani. Sasa kumtumia mtu kitabu direct mpaka kinamfikia kuna changamoto kidogo. Sasa wepesi tumeamua kuenda kidigitali, yani unatumiwa kitabu kwenye WhatsApp yako. Sasa wewe ukiamua kwenda kukiprint hapo ulipo, utakwenda stationery, utakiprint, utakuwa na kitabu. La, ukisema unaendelea kukisoma katika simu yako pia sio mbaya, unakihifadhi katika email yako, katu hakitaweza kuja kupotea. Kwa kitabu tunacho, na insha Allah tumeamua kuwawekea kila mmoja akipate ili akitumie kwa ajili ya kujitengenezea uwalii na kuweza kuwa ni mtu mwenye kusoma dua sana na kusoma dua zenye mafunzo, zenye uhakika, sio kujisomea somea tu. Kitabu hichi insha Allah kwa yoyote anayekihitajia utachangia swadaka kidogo ya shilingi 15,000. Kwa hiyo utakapotoa hii 15,000, hii pesa itakuwa ni pesa ambayo inanunua internet, yani bando za internet kwa Kwa ajili ya kuendelea kukufikishia madarasa mbalimbali kama haya. Kwa hiyo tunakupa kitabu na wewe utatupatia 15,000 tuendelee kutafuta internet ili mradi iweze kukusaidia. Lakini pia yoyote anayehitaji kutuma hii swadaka yake atatuma katika namba hii ambayo tumekuwekea hapa. Namba hii utatuma kwenye namba hiyo, jina ni Muhammad Kundian. Au kwa wale ndugu zetu waliokuwa Kenya, wao watatumia namba hii nyingine ambayo tunawawekea hapa ya Safaricom. Wao watatuma shilingi 800. Kenya ni shilingi 15,000, ambapo hii ukipeleka katika pesa za Kenya inakuwa ni shilingi 800 za Kenya. Kwa hiyo watatuma kwenye namba hii ya Safaricom, basi mambo yatakuwa sawa sawa inshallah. Jina ni hilo hilo, Muhammad Kundia. Inshallah kufikia hapo niseme karibuni sana kuendelea kusikiliza video zetu mbalimbali, na msiache kusubscribe katika chaneli yetu ili mjifunze mambo mengi sana inshallah.